Okay. Wa, twende Chiwale mwanangu. Twende Chiwale. Twende Chiwale kule. Ah. Sema wenye miziki ndio wanazingua mwanangu. Yaani vitu vingekuwa vinakaa kwenye mabegi hivi. Tungebeba sio
Sio ndio tunakaa kwenye mabegi.
muziki?
Eh.
Ah, tungekuwa tunabeba tu.
Nini?
Sound. Kama ingekuwa inakaa kwenye begi ile. Tunabeba tu tunaenda nayo. Ah.
Tunaingia?
Ai, bet power tena. Na watu wanabeti hapa. Bet power.
Ah, wow, so Beti Power.
K2 huyo. K2.
Ah, yeye alisemaje? Yeye kuna anaombetia. Kwa hiyo kama kuna mwingine anataka kukinzana na yeye, watie hela. Yeye yuko upande wa Van Damme.
Changamoto sana. Okay. Bana, time yetu inakwenda sana na tunajaribu kwenda sawa na muda vile ambavyo unataka, na sisi tunaenda hivyo hivyo. Dakika ni ya 24 baada ya saa 9 kamili za alasiri. Bado naendelea kuisikiliza timetable mpaka saa 10 kamili za jioni, na nilikuambia kwamba leo tutakuwa na ndugu yangu Sir Vejo kutokea Chiwale pale, lakini pia yuko na crew kubwa sana hapa kama vile kuna namna ilivyo Chiwale mia mia Nachingwea, so kila kitu kinaenda kuwa sawa. Sasa inakuwaje hapo ndugu yangu?
Safi tu, inakuwaje brother?
Freshi, mambo yanaenda.
Safi kabisa. Safi kabisa ndugu yangu.
Ehe, na upande huo huko inakuwaje mzee?
Bana tuko poa kama kawa.
Kama kawaida. Haya bwana, kameramani ni aje?
Fresh niambie.
Huru
Kama kawa.
mzee, vipi?
Kama kawa mzee.
Mnyama, habari ya Chiwale?
Unyama ni mwingi sana. Ah, Chiwale kuko good mzee.
Chiwale nasikia wale wale wako hivi.
Kama kawa.
Eh?
Wako kibao sana mzee.
Hamjabeba wasampo?
Ah,
Sampo mjeje nazo?
Unapendeleaga wale?
hatujabeba begi leo.
Amgeleta ningejaribu. Jaribu kidogo.
Au unawazungumzia wanapatikana vijijini, sisi tunatoka Katani.
Ah.
Katani hauwezi kupata vitu kama hivi.
Mbona hapa hata hapa wilayani wapo bwana, simbuze kata. Wilayani tu hapo wanaletaga yani.
Ila unapendeleaga au jamaa?
Hao.
Yeah.
Sina uhakika sana. Tutaona wakija itakuwaje kuwaje.
Sasa.
Sawa, ngoma ya mwisho umeisikiliza inaitwa Huyu Huyu. Before that umeisikiliza ile nyingine inaitwa nini Liomo? Na B2K eh.
Ile nyingine ile inaitwa ndo uko wewe.
Uko wewe.
Uko wewe.
Ehe, hizo zote ni za mwenetu anaitwa Sir Vejo. Na acha nipige story kwanza na Sir Vejo, alafu mwingine tutaendelea. Mzee, production imekuwa ngumu sana kwa maeneo ambayo yanatuzunguka.
Ndio.
Vipi kuhusu Chiwale?
Ah, changamoto zipo. Tunapitia kwenye changamoto ila tunaendelea kukomaa kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo.
Ndio. Okay.
Tunafanya kwa sababu tunapenda.
Hivi moyo unahifadhi vitu vingi?
Moyo bwana una kazi kubwa.
Kwani moyo au ubongo unahifadhi vitu nini? Moyo au ubongo?
Yaani kama maumivu ni kwenye moyo.
Ah.
Kwa hiyo maumivu, changamoto nazo zinakuwa ndani ya moyo.
Okay.
Ila kwenye ubongo ni mawazo fulani.
Alafu walimu wanatuchanganya kweli. Sikia moyo, kazi ya moyo kusukuma damu.
Moyo una kazi nyingi sana, ni sio kusukuma damu tu peke yake.
Kweli?
Nyingi sana.
Sasa wanatuchanganya. Na wanaosababisha changamoto sana sana ni wasanii, wadau.
Kwa upande wangu ni wote, wadau sometime, wasanii nao sometime inakuwa kuna changamoto nyingi sana.
Kwa wasanii changamoto ipi sana?
Kwa wasanii ukizungumzia kama Sir Vejo producer, mimi ni producer ambaye nimeanza muziki toka 2008 nikiwa kama msanii, sawa.
Ndio. Hapo tu hapo. Hapo tu. Wewe una zamani?
Yaani binafsi kwa umri wangu naona kama ni mbali sana kwa umri wangu.
Hapo tu. Eh? Liomo yuko form 2 wakati huo. Uongo sasa?
Yeah, form 2.
Eh.
Kumbe Liomo classmate mwenzangu itakuwa.
Ah, basi wazee nyinyi zungumzeni vizuri.
Basi yani kipindi hicho.
Ah, sawa. Yaani nataka nijue sasa kwa sababu kwa muda mrefu tunajaribu kuangalia industry kama vile haisogei, kuna mambo yanakwama, kuna obstacles nyingi sana zinatokea.
Na tunajaribu kutafuta mchawi ni nani kati ya producer, msanii na mdau. Sasa tuanzie hapo kwenye msanii hapo.
Ndio.
Sawa eh? Umekaa kwenye game kwa muda mrefu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi umeng'amua, msanii anakuwa na changamoto gani ambazo zinakwamisha kazi ya sanaa kusogea
Changamoto kubwa ni kwamba msanii anatamani afanye wimbo leo utoke leo haraka.
haraka?
Kwa hiyo ile producer inakupa kazi ya kuweza kumfanyia kitu kizuri, kwa sababu anatamani bwana, mimi nimekuja tena zaidi sana, kama amekuja amekulipa hela yote ambayo mmekubaliana.
Ndio.
Yaani pale ndio inakuwa changamoto kwa kweli. Sikia, bwana, hela ushachukua tayari, mimi nataka kazi yangu nitoke nayo. Wewe sikiliza, nitakuwa mziki tufanye kwa sababu ya watu, usifanye mziki kwa sababu ya wewe.
Ndio. Okay.
Umeona? Na kuna watu ambao wanakuja utasikia bwana, mziki wenyewe mimi nafanya kama burudani tu. Sasa mziki huwa nafanya kama burudani.
Aha.
Mimi kama mimi, kuna mwekezaji wangu ameniwekezea kwamba kuna pesa ametia.
Eh. Ndio. Okay.
Umeona?
Da.
Kuna pesa ametia ili tufanye biashara.
Msanii unatia aibu.
Sasa unakuja unasema kwamba bwana mimi nafanya burudani. Sawa, wewe kama unafanya burudani, mimi kwangu inakuwa hana focus ya hajaangalia kwamba anafanya mziki kwa sababu ya nini.
Hana focus yani.
Yaani hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunapitia maproducer wengi. Na naamini tu maproducer wengi wanapitia hizo changamoto kama huku kwetu kusini.
Okay. Umeshakutana na kesi ya kwamba umefanya wimbo wako umetoka, alafu akaambia unaona yeye anavyojipendelea?
Hicho kitu kipo sana. Ni mara nyingi mno mno mno.
Eh. Ah, una ehe.
Hata juzi tu nilikuwa pale na DJ Fecha alikuja pale studio.
Okay.
Kuna wimbo mmoja hivi nilikuwa nimeutoa.
Yep.
Kaamba, hebu play wimbo ambao umefanya ndani ya wiki hizi. Nika play wa kwanza, nika play mwingine na ulikuwepo wa kwangu ambao ndio huyu huyu. Akaniambia mbona una utofauti?
Mhm.
Nikamwambia sasa kwa kitu ambacho ulikuwa ukijui.
Eh.
Sio kwamba najipendelea.
Eh.
Hii beat ya huyu huyu nilitengeneza beat hii kwa sababu ya msanii fulani.
Okay.
Sawa, lakini yule msanii hakupendezwa na ile beat.
Yeah.
Nikapita nayo mwenyewe.
Ndio akaona inogi.
Yaani kwamba aliona kwamba beat gani mbona mimi kama inifai sijui na nini.
Okay.
Umeona? Lakini nilipofanya mimi mwenyewe nikawa napita vizuri, ikawa kali.
Ngoma ikawa kali. Na imekuwa kali by the way.
Kwa hiyo yeye ndipo alipokuamini kwamba kweli, lakini wengine ambao hawajui hili basi wanachukulia tu kwamba wewe kwa wewe ni producer mwenyewe basi unajipendelea, lakini sio kujipendelea, vile jinsi gani unajua unatembea na kodi basi vitu kama hivyo.
Mm. Unajipendelea. Okay. Sawa, Chiwale, mnakuwa na harakati za kukutana wasanii na kuelimishana au kufanya vikao kwa ajili ya kuweza kuona namna ambavyo mnaweza mkainua game?
Vikao hivyo vishawahi kutokeaga, lakini mara chache sana, kwa sababu ile kukaa kwa pamoja tukajadili kitu fulani.
Mm.
Tushawahi kufanya vikao fulani, kuna issue fulani ambayo nilikuwa nimewafikishia wasanii kama wasanii, niliwaita wasanii pale studio wakaja.
Okay.
Kipindi hicho hata kabla sijafikia hii level ambayo niko nayo sasa hivi, yani ya kistudio, yani kwamba vifaa ambavyo viko studio.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna kipindi nilikuwa nahitaji support kutoka kwao kwamba nilikuwa sina sound card, nilikuwa mic yenyewe ilikuwa ya kawaida. Kwa hiyo niliwaita ili kwamba tuangalie namna gani tunafanya, kwa sababu naona ni wengi, alafu wana uwezo wa kusema kwamba wanaweza kunisupport kwamba bwana chukua hichi kiasi, ehe, kafanyie kitu hichi, alafu tuwe na studio yetu ambayo ina uwezo.
Okay. Ndio. Okay. Aha.
Umeona matokeo bwana, da kwa kweli pale mwitikio pale bwana ulikuwa ni watu wawili tu ndani, yani kwenye watu 30 waliitika watu wawili.
Matokeo? Eh. Okay. Na walifanya kitu.
Yani watu wawili tu ndo ambao katika yale makubaliano ambayo tulikubaliana walichangia watu wawili.
Ndio. Okay.
Lakini sasa hata kile ambacho walichangia hakikukidhi. Kwa hiyo lile swala tukalikanseli, mimi nikamtafuta tu mzabuni akanisaidia, yani akawa kama meneja wangu.
Aha. Yeah. Okay. All right. Sawa, na wale ambao hawakuchangia leo wanakuja kurekodi.
Wanakuja sasa, angalia nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Wale bwana mimi niliwaambia kwamba toeni shilingi 30,000 kwa kila mmoja.
Kwa kila mtu.
Ehe, ukishatoa 30,000 ina maana utakuwa unarekodi kila mwezi wimbo mmoja ndani ya mwaka.
Okay.
Kwamba yeye 30 atarekodi nyimbo ngapi? 12.
12.
Sawa? Yaani hivyo, yaani ili mradi tu mimi vile vifaa nikavipate kwa mara moja.
Ah.
Lakini wakawa wameliruka lile, wakatoa watu wawili tu.
Sawa sawa. Aha.
Baadaye ndipo akajitokeza mdhamini pale, meneja ambaye yani ndo meneja wangu, yani kifupi hapa mimi nilipo na meneja wangu ambaye anaitwa Kaja the Master.
Noma sana. Okay. Aha.
Yeye ndo akasapoti kwa kila hali na mali, vile vifaa vyote vikawa vimepatikana.
Okay. Ikapatikana.
Kwa hiyo sasa hivi wanakuja wale wale, mtu anakuja kabisa na pesa yani zaidi ya ile 30,000 anakuja anaomba bwana mimi anaomba bwana mimi naomba unisaidie, yani kiasi hicho kwa nacho, alafu ndo katika wale wale ambao tulikaa nao kwenye kikao ile siku.
Ndio. Ndio, ndio. Au mwingine anaomba na lebo kabisa. Okay. Msafara wa mamba huo. Da, noma sana. Ndugu zetu wanahitaji msaada mkubwa sana kwa maana nahisi kama hawaelewi hivi. Yaani msanii ukimpambania kuna wakati haelewi kama anapambaniwa. Ni sawa na mtoto mdogo unapomwepusha na hatari, alafu yeye bado anang'ang'ania kwenye ile hatari.
Kwenye ile hatari ndio.
Kikubwa kuto kutembea tu.
Hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Oya, yani wanakuwa dormant.
Yaani unajua mziki ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuna kitu tunakiongeza.
Akili mgando. Yeah. Ndio kabisa.
Sawa. Sasa ukiwa umekaa hapo hapo, yani basi vitu vyako unavifanya vya mazingira
Level
Ya pale pale
ya
hiyo hiyo
ndio.
pale pale, yani kwamba inategemea kwamba fulani sinamjua bwana.
yani. Okay? Ndio.
Ndio.
Kwani kimpa hii hawezi kunikunjia. Sasa
Kweli kabisa.
Sawa sawa.
ukiwa umetembea umetoka, mfano umetoka Chiwale, ukaenda labda Mtwara, ukaenda kurekodi ngoma pale, kwa ukiona yule producer anakuambia bei utalipa na kutengenezea kitu, hata kama uko nyumbani bana, ngoma nakutengenezea kwa 100,000, huwezi kusema bwana hela nyingi, kwa sababu ulikotoka kwenyewe umerekodi labda kwa milioni au kwa 600,000, alafu nyumbani nakwambia 100,000, bwana rekodi kawaida chini sana kuliko nilikotoka.
Aha. Kawaida. Yeah.
Kwa hiyo na kwa wewe rahisi kutoa.
Ndio.
Wasanii hawatembei, hawajifunzi.
Hawatembei
Hawajifunzi kwa wengine.
Mimi nakumbuka zamani watu walikuwa wanatoka, wengine wanatoka mchangani, wanaenda Masasi kwa Chidita, wanaenda Masasi kwa Saech, wanaenda kurekodi.
kabisa na
Lakini this day na sidhani kama wanaweza kufanya hicho kitu.
Kwa sasa hivi hamna.
Eh?
Sasa hivi sidhani kama wanaweza kufanya hicho kitu.
Eh. Na walikuwa wanalipa hela nzuri tu.
kabisa
Ila sasa hivi kuwasogezea, bwana, huduma imesogea na wenyewe yani wanapunguza mwendo na wanapunguza na bei pia.
wanapunguza.
Sana.
Yaani badala ya kutumia msanii anatoka Chiwale kwenda Masasi kurekodi, nauli pale anatumia shilingi 10,000, 5,000 kwenda 5,000 kurudi.
Eh? Yeah. Yes, sure.
Ajala.
Ajala.
Umeona? Hajamlipa producer.
Yani na kule kuna watu utawakuta wazee wa nani?
Wazee wa
Wakugonge.
Yani wao wako tu studio huwaga hawaishi yani.
kugongea hela. Kabisa.
Noma sana.
Kwa hiyo sasa hivyo vyote unakutana navyo, lakini sasa mtu amekusogezea huduma tayari kwamba bwana tuko hapa tunafanya kazi. Yaani muziki ambao unaufanya mimi pale na ukiupeleka Masasi kuikompea hauna kasoro sana, yani unafanana.
Aha.
Umeona, lakini mtu anashindwa kuja pale kuja kufanya kwa kiwango kile ambacho nimemwambia.
Da, noma kweli yani. Yeah.
Yaani hivyo.
Noma sana. Ndugu zetu, tunahitaji tutoke sehemu ambayo tupo. By the way, kama vile tumekwamishwa, kuna kaka jini akapepo aka ambako kameganda kanalazimisha kila siku bei ya muziki iwe ile ile. Mimi natoaga mfano nasema haijawahi kuwezekana ukarekodi ngoma kwa 30,000 alafu ukafanya show ya 300,000.
Ndio, haiwezekani.
Haipo hiyo kitu.
Eh?
Hayo haina hiyo kitu.
Haiwezekani.
Yani at least ukirekodi bure, producer atakuwa ameona uwezo wako na amekuamini akakupa nafasi. Sasa upande wa wadau, mashabiki na watu ambao wanafuatilia na kusapoti mziki, wapi wanatukwamisha?
Sana.
Bwana, wanapotukwamisha ni kwamba leo ni bora nimefika hapa. Yaani naomba kwa watakao nisikiliza leo wanazisikia nyimbo za Sir Vejo, nasikia sana meseji zao wanaziomba, bwana naomba nyimbo ya Sir Vejo huyu huyu, naomba nyimbo ya Sir Vejo huko wewe.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini pia wanatoa support ya kwamba tu kwamba huyu bwana anajua, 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 anajua. Yaani neno hilo tu anajua. Sawa? Ila leo naomba watoe comment.
Noma huyo. Aha.
Wasitumie urafiki, wasitumie undugu, wasitumie kujuana.
Waseme ukweli.
Waseme ukweli, kwa sababu mimi wakishaniambia ukweli tayari naamini kwamba kumbe hapa ndo nakwama.
Ah.
Yaani waseme kwamba bwana Vejo unajua, lakini watoe kasoro zile ambazo wanaziona zipo.
Okay.
Mtu anajua kabisa kwamba
Wewe unaamini una kasoro?
binadamu hatujakamilika, na pia kwa chochote mtu anachokifanya lazima kitakuwa na kasoro kwa mtu fulani, lazima ataona. Kwa hiyo Diamond anakosea.
Unaamini Diamond akosei?
Diamond anakosea.
Sawa jamani, Sir Vejo amesema kwamba leo ni siku ya kumfungukia, kumwambia kama anakosea, kama anafanya vibaya au sehemu ya kumshauri. Namba ni 0760982665. Kitaalam sana twenzetu, tumsanue mwenetu. Mimi hapa wa kwanza. Ametulia sana.
Atende bana, niambie ukweli.
Kitu cha kukwambia ni kwamba tufocus nje na mazingira ambayo tunaishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilipoona umefanya na B2K alafu umefanya pia na 4B, ya nikasema nikamwambia ndugu zangu kama mtu yuko Chiwale, sio wilayani, lakini ameweza kufanya na wasanii hawa ambao ni wakubwa tu, tunashindwaje sisi ambao tuko wilayani kufanya kolabo hizi?
Fobi. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sawa bwana.
Ndiyo.
Out of that nitaongea vitu vya kitaalam kidogo.
Ndiyo.
Kwenye mixing kuna kitu kinaitwa low cut. Kuna low cut. Yani kuua base. Kuua base.
Ndiyo, kuwa base.
Ile inatakiwa tuifanye kwa kiasi kidogo kulingana na vifaa tunavyovitumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitamani ile siku nifike mpaka studio Yaani ndio ungenifaidi vizuri sasa. Yaani ungenifaidi vizuri.
Ndio.
Lakini ukipenda utanialika wakati mwingine. Sina baya la kucomment kwako kwa sababu unaona kinachofanyika kina deserve kukaa kwenye soko kulingana na mazingira husika.
Ndio.
Sijajua nani una compete naye kwa hapo Chiwale, namjua yule mwingine lakini ni mtu wa gospel. Nani jina yake? Abiudi.
Kuna Beauty, kuna Bartolomeo pale, watu wa gospel hao.
Abiudi. Kumbe Bartolomeo yupo kule.
Bartolomeo yuko Chiwale pale.
Umerogwa. Si ndio huyo?
Ndiye.
Noma sana, kamsalimie sana.
Haya,
Lakini tufanye hivyo mpaka sasa hivi. Kazi ngapi ambazo umezifanya na ngapi zipo katika peak, yani katika mwendo, yani sasa niseme katika hizo ambazo umezifanya hizo, umefanya kazi nyingi, lakini sasa twende kwenye ngapi ambazo zipo kwenye mwendo, sema hii na hii na hii, hizi ngoma kali zako au za watu wengine.
ndio. Ndio. Aha. Bwana, mimi nyimbo ambazo ziko kwenye mwendo kuna Uko Wewe ambayo nimefanya na B2K.
Okay.
Kuna Huyu Huyu ambayo nimefanya mwenyewe. Alafu kuna Sina Bahati. Hiyo nyimbo Sina Bahati inawezekana ndio nikaitambulisha leo.
Okay.
Ni nyimbo ambayo pia inaenda sana YouTube pale kwenye akaunti yangu ya Sir Vejo.
Okay.
Kuna nyimbo nyingine inaitwa Halipo Tena. Hizo ni nyimbo ambazo zinaenda sana kule YouTube kwenye akaunti yangu ukiandika Sir Vejo producer.
Sawa. Na katika wanaoifanya nyimbo iende ni watu wa Chiwale au nje na Chiwale?
Ni nje ya Chiwale na pia kuna baadhi ya watu wa Chiwale.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka Halipo Tena nishawahi kuiupload wakati niko hapa hapa Nachingwea. Nilikuwa hapa hapa Nachingwea hiyo siku nikaiupload.
Ulikuja yani.
Nilikuja nilikaa hapa, nilikuwa na kama ziara ya mwezi mmoja hivi nilikaa hapa kwa sababu tu ya kubadilisha mazingira nikaa.
Aha. Mwaka gani huo? Mbona hatujawahi kuonana?
Sema ndio sikuwa na hizo harakati, ila kwa Liz Nation pale nilikuwa naendaga sana. Kwa Liz Nation pale nilikuwa.
Hapo ni sawa. Ma DJ kwenu huko vipi? Sisi wa kwetu huku.
Ma DJ kule wapo.
Wanasapoti?
Wanasupport sana.
Kweli?
Tena pakubwa sana wanasupport. Yaani kama DJ wa kule wala siwapi ubaya.
Right?
Kuna DJ Sharo pale, kuna DJ Fecha. Wanasupport vizuri, kuna DJ Makacha, kuna DJ Vumbi ambaye sasa
Kumbe Makacha ni DJ pia.
yule ni DJ yule pale.
Okay. Sawa, sasa kama nataka nikufuatilie huko mjini YouTube, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii, nakupataje kwa jina gani?
Ndio. Ndio. YouTube unapatikana kwa jina la Sir Vejo Producer na
Saa ile ya SIR.
hiyo hiyo saa ya mheshimiwa ile, yani kama Mheshimiwa Vejo.
Mheshimiwa Vejo.
Kwa hiyo ukiingia pale ukiandika Sir Vejo producer unakuta nyimbo zangu pale, na pia kuna kipindi nilikuwa najishughulisha na issue za director, kushoot shoot nini, kuna baadhi ya movie utazikuta pale zipo.
Okay. Movie za kule kule.
Za kule kule.
Kumbe kuna watu wanaigiza kule.
Kuna watu wanaigiza kule, wapo tu. Na hapa tumekuja nao leo katika crew la leo hili wapo.
Tukatembee. Tukatembee Chiwale. Sawa, haina noma. Crew hii ni kubwa sana, as I told you before kwamba niko na pia dawa ya mafua. Dawa ya mafua, dawa ya kifua.
Da kidonda.
Dawa ya kidonda.
Da kidonda.
Ile Piriton ndio ya mafua.
Eh.
Pen V bwana. Noma kweli. Bana nakuaje ndugu yangu? Fresh.
Bwana fresh.
Habari ya uzima wako?
Uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiachana na hii Pen V, jina lenyewe jina gani sasa?
Naitwa Hassan Ali Swaleh.
Ilikujaje Pen V?
Ilikuwa kitatu na masela nini. Kila mmoja.
Pen V.
Kwa hiyo tulikuwa kama watu kama wanne hivi. Kwa hiyo kama tulichagulia kila mmoja jina la dawa.
Noma kweli. Sasa itabidi nimuulize naye nani mwanangu Keivanti ilikuwaje? Keivanti alikutana na nini mpaka akapewa jina la Keivanti?
We kuna PNV hapo, kuna Moxilin au Panado.
Hamna, alikuwepo tu Sheladu.
Kati Shilado.
Kulikuwa na dawa tatu.
Aha. Nao wote ni wasanii au?
Kulikuwa na hamna tena wengine hao bado majina yao tayari kama amezama, ila la kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu bado linaendelea.
Wewe umeliendeleza jina, umelilinda jina, yaani umelinda brand.
Nimelilinda.
Sawa, unafanya aina gani ya muziki mzee?
Na mimi nachanganya kidogo kwa sababu kwanza ni mtoto wa huyu kimziki.
Okay.
Kwa sababu Sasa hivi maisha yangu ya muziki nahisi yamebeba Sir Vejo.
Uko lebo pale au?
Hamna ila
Hivi ile hii studio inaitwaje?
Ile studio inaitwa VMJ Record.
Alafu wewe kuna jina jingine unajiita. Jina gani?
Sir Vejo Mr Genius.
Mr. Genius. Nilikuwa nataka hilo hapo.
Genius.
Ehe. Tuendelee.
kwa hiyo niko chini ya huyu, ananiongoza, ananishauri. Kwa hiyo sasa hivi ni zao la huyu. Kimuziki nahisi kama ndo baba yangu.
Okay. Na umeshafanya ngoma ngapi pale?
Pale nimezifanya ngoma 8.
8. Ah! Albamu kabisa hiyo.
Nimezifanya ngoma 8.
Albamu hujaifikiria?
Bado kidogo.
Wala EP hujaifikiria? Au management na bana?
Bado kidogo.
Ah, management. Ah, jamani. Mbona unamfanya hivi ndugu yangu hapo? Sawa, ngoma ambayo tuko nayo ya kwako inaitwaje? Ngoma ambayo umeniletea hapa inaitwa
Inaitwa Kongowe. Kongowe.
Kongowe pale au Kongowe ni nini?
Ah, ni Kongowe.
Hii ni nini?
Hii nimetumia tu kama jina la, yani kama nitumia kama cup fulani hivi kuitumia. Kwa sababu hii ni story ya mwanamke mmoja ambaye kidogo alikuwa mwanzo ananifanya kitu fulani kwenye moyo wangu hapa, kwa hiyo nika
Jamani, huu moyo. Kwani moyo mbona mnaonea kila mtu moyo moyo?
moyo ndio kila kitu, moyo ndio
Mbona?
Eh?
hazina, hazina ni moyo. Kwa sababu moyo ndio kama begi fulani kwamba linahifadhi vitu vingi sana.
Kinachohifadhi vitu ni nafsi mzee wangu.
Hata moyo pia.
Ah, moyo bwana unasukuma damu bwana.
Sio damu peke yake.
Eh? Wewe sio mtu anabadilishwa moyo.
Yani
Ina maana na alivyohifadhi vinatoka.
hamna moyo tu.
Sawa, twende. Eh? Ah, huyo mtu maanake ni love story.
Yeah.
Ni kweli au wimbo idea tu?
Hamna, ni idea tu. Yeah.
Na hivi inakuwaje ukifanya idea ya wimbo fulani alafu ikaja ikatokea kwenye maisha yako? Kwa mfano una mke, una watoto, alafu ukaimba wimbo wa kwamba umeachana na mke wako, amekutenda mke wako, umemtenda labda au amekukimbia, alafu ikaja ikatokea. Ule wimbo hivi utaendelea kuushabikia?
Naendelea kushabikia sana.
Kweli? Ai, huyu jamaa kama vile anatu. Kama vile kuna namna ambavyo ipo. Watu wa Chiwale wanakupokeaje ambapo kazi yako inaingia mtaani au ufuatilii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi na kama mwaka wa pili hivi na miezi yake. Ila nashukuru kwa uchache kwa sababu ni bado ni kimziki.
Tangu umezaliwa yani. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru kwa uchache, kuna watu ambao pia wananipa moyo, wananisapoti.
Moyo si unao?
Moyo wa kikazi.
Ah, jamaa na moyo eh. Sawa. Hebu niambie kitu gani unadhani Chiwale kikifanyika game inaweza ikachangamka zaidi? Yaani kitu gani mnakimisi hivi, yani kwamba kikifanyika kitu hiki tunaweza kwenda.
Kwanza kabisa inatakiwa pale kwa VMJ Record
Mm.
inatakiwa maboresho kidogo yawepo, kwa sababu hatuwezi kuridhika na pale palipofikia.
Okay.
Unaona? Lakini pia na wadau wa kimziki pale kwetu pia nao waendelee kutusapoti. Lakini pia na wasanii, kwa sababu wasanii pale bado wako wengi sana.
Mm. Na wengi wa zamani.
Ila yani wengi wa zamani, kuna wengine bado wapya.
Mimi nilipoanza kumsikia Fire Cent zamani.
Ni sana zamani sana.
Hivi sasa hivi ni mnene kidogo.
Sasa hivi ameelewa.
Sana. Wewe sijui kama mara
Maana mimi nimemjua wakati kama hivyo hivi.
Ndio.
Sasa hivi ana vitumbo.
wewe.
Sana.
Tambi.
Yaani unafika kama mara tatu yake hivi.
Ana kitambi.
Mimi
Yeah.
mbaya sana.
Jamani mnene bala.
Mbaya sana. Bara sawa, producer kwa nafasi yako, msanii wako mmemfungulia account yoyote kwenye social networks?
Hilo atalizungumzia mwenyewe kwenye upande wa social network.
Ah, we sasa we si uko chini ya utawala wako mzee.
Huyo kwanza ana account ya Facebook ambaye huwaga anatumatuma sana clip zake, baadhi ya vitu fulani akina nini. Lakini pia account yake ya YouTube bado haijawa official bado.
We bwana, mzee twenzetu Facebook tunakupataje?
Facebook unapatikana kwa Hassan Ali Swaleh.
Hassan Ali Swaleh.
Insta unapatikana kwa PNV Media na YouTube pia PNV Media
Aha. Okay.
na WhatsApp unapatikana kwa namba ya simu.
Kwa nini kule umetumia jina lako kabisa Hassan na sio brand hii ambayo unaelea?
Kwa sababu ilianza kwenye huku Facebook kama bado sijafika kwenye huku kwenye muziki, kwa hiyo nikaamua
Sasa si unaweza ukachange mzee.
sijafika kama unanishi kaja huku
Pen V ikaja huku. Pen V unaweza una edit kule, unabadilisha jina.
basi nitaenda kuibadili.
Kabadilishe bwana, sisi huku utachanganya sisi.
Yeah.
Hatutaki kuchanganyikiwa kwa sababu tushachanganyikiwa tangu zamani. Unaelewa eh?
Nitaenda kuibadili.
Sawa bana Sir Vejo, kabla tujaenda mbali, unaweza kuelezea kwa uchache sana ngoma ya mwenetu hapa kabla tujaenda kuisikiliza. Huyo msanii wako ndio maana nakupa nafasi kwa sababu wewe ndo mnadi yani.
Huyo ni msanii. Huyo ni msanii wangu jamani, anaitwa Penny V, ana nyimbo yake inaitwa Kongowe. Lakini pia hii nyimbo ni featuring mimi mwenyewe Sir Vejo amenishirikisha kwenye huo wimbo.
Na mnashirikishana wenyewe.
Amenishirikisha.
Msanii na producer.
Mzee akasema bana, twende. Kwa hiyo naomba waipokee kama walivyozipokea nyimbo zangu. Waendelee kuirequest kwenye vipindi tofauti tofauti hapa Nachingwea FM.
Okay.
Hivyo ili waendelee kumpush kwa sababu sisi bila mashabiki kuchagua nyimbo zetu hapa hatufiki kokote, lakini wakiwa wanatupa support hapa, tutafika mbali sana.
Kabisa. Haina noma mwenetu, tunaweza tukaisikilize ngoma inaitwa Kongo E. Si ndio eh? Sio Kongowe, Kongo E ya kwake Pen V.